Naitwa Amina Mlacha, natokea Dar es Salaam, lakini nimekuja Kagera kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kijamii, na kama unavyoona niko maeneo ya Gymkhana. Kwa mazingira unavyoyaona kwa sasa ni tofauti na awali. Awali mazingira yalikuwa sio rafiki, yani mazingira yalikuwa ni machafu kiasi kwamba huwezi kukaa kufanya kitu chochote kile. Lakini kutokana na juhudi za manispaa yetu, viongozi wetu wa manispaa ya Bukoba mjini wakaona hili swala waliangalia kwa undani. Kwa hiyo wakaweka utaratibu wa kusafisha mazingira. Kama unavyoona sasa hivi hali ni nzuri, inashawishi kukaa, kupunga upepo, inashawishi vijana kufanya mazoezi. Kama unavyoona uwanja huu ni mzuri, umezinduliwa juzi na mbio za Mwenge. Kwa hiyo sasa hivi tupo sehemu safi na salama kutokana na jitihada za serikali yetu ya mkoa wa Kagera. Mazingira kama unavyoyaona ni safi na rafiki, yanampendeza kila mtu. Yoyote yule anaweza kuja kufanya chochote kwa ajili ya afya yake. Kama hivi unaona vijana wanafanya mazoezi, unakaa unapunga upepo, safi kabisa.
Okay, vipi kuhusiana na masuala ya kibiashara yapo hapa, masuala ya kibiashara yanaendelea?
Masuala ya biashara yapo, kama unavyoona kuna vijana wanatembeza popcorn, wanatembeza karanga, wanatembeza mayai. Kwa hiyo hii imetanua fursa kwa vijana ambao walikuwa wako mtaani tu. Umeona sasa, kwa sababu kuna watu wanakuja uwanjani kwa ajili ya mazoezi na kupunga upepo, kwa hiyo watahitaji huduma, watahitaji maji, watahitaji kutafuna chochote. Kwa hiyo kama unavyoona vijana wapo wanasambaza biashara kama hivyo. Asante.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Mr. Diodorius Aniseti. Ni mkazi wa maeneo haya, ingawa sio mwenyeji sana. Makazi yangu sana ni mwenyeji sana Mwanza. Sasa wakati nafika hapa huwa na tendency ya kufanya mazoezi. Sasa wakati nafika hapa nilitafuta mahala pa kufanyia mazoezi. Tukawa na baadhi ya watu tukawa tunafanya fanya. Maeneo haya tulisurvey, lakini sikuyapenda sana. Kwa ujumla hatukuyapenda kwa sababu yalikuwa machafu na makopo mengi, kuna matakataka mengi sana, kwa sababu baadaye ziwa lilikuwa kama vile limejaa kidogo, limesogea. Kulikuwa kuna uchafu wa kila aina mahala hapa, manguo nguo yale, madasu madasu, manini, chupa chupa. Kwa hiyo ufuko ulikuwa mzuri na mchanga ulikuwepo mzuri kabisa kwa ajili ya mazoezi, lakini tatizo lilikuwa ule uchafu ule. Sasa na hata kufanyia mazingira yalitushinda kabisa kufanya mazoezi. Lakini kwa sasa kwa kweli kiwanja ni kizuri sana sana. Tunafanya mazoezi, tuna enjoy maisha. Kwa kweli mji wetu umekuwa mzuri sana. Tunafurahi sana kupitia ufukwe huu. Wapo watu wengi wageni wanakuja, wenyeji hapa. Kwa kweli kwa kipindi hiki kifupi tangu wazindue mahala hapa, nimeshuhudia watu wengi na wanakuja wanaofurahia, hata watu wale wakuja kukaa tu na kupumzika maeneo haya. Wanakuja, wanaenjoy, wanapumzika, wanafurahia maeneo safi, yanavutia, yanashawishi hata mtu kusema aliyekuja leo anaweza kusema hata kesho nitarudi tena. Kwa kweli tunashukuru sana wahusika waliofanya hili jambo.
Majina yangu ni Kabwiga Tourist, ambaye ni msemaji wa Bukoba Jogging Club, lakini nasimamia program za mazoezi pia kutoka hapa Bukoba Jogging Club. Maboresho ya kuwepo kwa uwanja wa beach soccer ambao ni Gymkhana Beach Soccer wa hapa kwetu yamekuwa na manufaa makubwa sana, kwa sababu moja, kama Bukoba Jogging tumeweza kuvuna wanachama wengi sana kutokea hapa kwenye uchezaji wa mpira wa miguu. Lakini vile vile tumeweza kuwa na rika nyingi tofauti tofauti, hata wale watu ambao wana umri uliosogea kidogo ambao kwa naona hawawezi kuamka asubuhi saa 11, 12 kukimbia jogging, wanaweza kuja hapa. Kwa hiyo kuja kufikia Jumamosi unakuta mtu mwili wake ushazoea kufanya mazoezi. Kwa hiyo moja katika kama uwanja imekuwa jambo bora sana. Lakini kitu kingine ambacho nimekipenda zaidi ni utalii. Mimi ni mdau wa utalii. Kwa sisi wadau wa utalii kwetu imekuwa ni fursa moja nzuri sana ya kiuchumi, kwa sababu ukiwa hapa beach soccer Gymkhana unaweza ukaona ndege zinazotokea Mwanza kuja kutoa kwenye uwanja wa Bukoba hapa zikipita hapa kabisa ufukweni. Kwa hiyo yule mtalii aliyekuja hapa ufukweni kwa ajili ya kutalii, kwa kutazama mazao ya fukwe, kutazama mandhari ya fukwe na kutazama michezo ya fukwe, anaweza kuona ndege ikiwa kwenye uso wa ziwa kabisa inapoelekea kutua. Lakini ukiachana hayo, kuna fursa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wachuuzi. Hawa wanatembeza bidhaa zao, wanafanya biashara na mambo mengine mazuri. Lakini mtalii au mtu anayefikiria kwamba okay, ngoja nifike bichi na mimi nikaenjoy, anakuwa yuko comfortable akiamini yuko salama, kwa sababu hakuna vichaka tena. Kama hakuna vichaka tena, maana kwamba hata mhalifu anaona haya, yani nawezaje kwenda kumkapa mtu pale wakati watu wanaona kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Kwa hiyo usalama ni jambo zuri pia ambalo limeongezeka kutokana na kusafisha hizi fukwe, lakini vile vile uhuru wa watu kuja kutembelea mazingira ya namna hii, kufunguliwa kwa fursa, kujenga afya na vitu vingine kama hivyo.
Nakushukuru sana brother.
Karibu Bukoba Jogging Club, karibu kufanya mazoezi, naona una kitambi, karibu tukate mafuta, tukate wese.